Jika ulisikia Governor Natembeya chenye aliamua kushambulia Rais William Samoei Arap Ruto. Unaona, it's like watu wengi wamefurahia Raila Odinga aende, William Ruto aachwe kwa mataa. And I want you just to listen. But don't forget, even Governor Kahiga aliachilia bombshell, na baada ya kuachilia bombshell ameamua kuomba msamaha kwa Wakenya. Unajua, hey, sikia huyu ni Governor Kahiga ameamua kuomba msamaha very early in the morning today.
I wish to sincerely apologize to the family, friends, and supporters of the late Raila Amolo Odinga and to all Kenyans who were hurt or angered by the remarks I made yesterday. My comments made in a moment of poor judgment have been widely interpreted as celebrating the death of a great leader, a perception I deeply regret. It was never my intention to disrespect Raila Odinga's memory or to cause pain to his grieving family and supporters. To everyone who was offended by my words, I humbly ask for your forgiveness. I take full responsibility for my actions and I will be more mindful and respectful in my future statements, especially during moments of national mourning. May the soul of Right Honorable Raila Amolo Odinga rest in eternal peace.
Ngĩrwona mũrona ti ũrĩa kũrarangĩtwo Ngai aroka na kĩũndũ rĩu kũchagabu na ithuĩ tũtirarĩ na ũru na mũndũ, no Ngai nĩatũrora tondũ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho mũngĩrora biũ na inyuĩ mũtaumagara inyuĩ tarĩu ndĩrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ, indo ciothe iraroragio na kũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩ marerirwo macokie drawing kĩ, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ tokorwo ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩakĩrĩaga ngima kwa mũndũ ona nĩakomaga Kayole, githĩ tiwe ũcio woka na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno, nĩakũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge kũ. Rĩu na ithuĩ matu-inĩ tũtigũkĩrũnga, ithuĩ tũtigũkĩrũnga, tũikare tũrĩ kĩ, tũrĩ macho, tũikare tũrĩ macho, tũthome rĩera ũrĩa rĩrathiĩ, tũthiĩte ũguo tũrore tũtigaikare ta andũ makwĩrigwo kana atĩa. Tũkiuge tũkũria makanitha rita rĩrĩ magathima, magathikĩrĩria na makarora, tondũ rĩu Bwana asifiwe ndĩkwendwo ĩrorwo Bwana asifiwe ũguo, nĩkwendekeragwo Bwana asifiwe na tũkerwo nĩ Bwana ũrĩkũ, kana tiguo? Tondũ nĩ ĩno ĩngĩ twathire tũkiuga Bwana asifiwe tũgĩcibũ, rĩu nĩũrona tũrarĩragĩra kĩoro, no ti mahĩtia macio, nĩ ithuĩ tũtoririe ni Bwana yupi, kana tiguo? Rĩu koguo rita rĩrĩ no nginya tũgwara tũrie kĩ nĩ Bwana. Ndĩkie na kuga ũũ, itũũra tũnyitanĩrĩre. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ na mathĩna na kamwaro.
Alikuwa amefurahia kifo ya Raila Odinga ili William Ruto aachwe kwa mataa. Unaona watu wangu, but ensure ume like video wakati ambapo tunaenda kusikia Governor Natembeya attacking President William Samoei Arap Ruto. Nasema thanks kwa hiyo like yako. Huyu ni Governor Natembeya pia.
Ukiangalia historia ya Raila tangu wakati wa Mzee Moi, alipigana na Mzee Moi, baadaye akaingia kwa KANU akakuwa Secretary General. Akaja Mwai Kibaki, walianza pamoja, wakapitana, wakapigana, wakarudi pamoja. Akaja Uhuru Kenyatta, wakapambana kwa siasa, baadaye akaingia kwa serikali. Kwa sasa tuko na Rais Ruto ambaye walikuwa pamoja wakapitana, na wakati wa kura walitokanana sana, waliongea, waliitana vitu vibaya, lakini baadaye Raila akaingia kwa serikali. Mimi mwenyewe kama yule mtu ambaye niliendesha kampeni ya Azimio hapa Trans Nzoia, nilishtuka sana wakati Raila aliingia kwa serikali.
Lakini swali ni je, kama mtu ambaye amesimama kwa kuwania kiti cha urais karibu mara tano na hajashinda, na kila mtu ambaye tumemchagua ameona kwamba hawezi kuendesha serikali bila kuwa na Raila. Wakenya wenzangu, lazima tujiulize hili swali. Kuna uwezo sisi kama Wakenya tulishindwa kumchagua rais ambaye angekuwa bora zaidi kuliko watu wengine wote? Maana kila rais mnachagua lazima aite Raila kuja kusaidia kuongoza serikali. Mbona hamkumchagua Raila mwenyewe aongoze serikali? Siasa yetu inapangwa kivipi? Mnaita kitabu, mnasema nyinyi Waluhya, nyinyi na Wakale na Wakikuyu mmekuja pamoja, wengine jamii hii na ile wamekuja pamoja, wala ambao wamekuwa wengi mnasema tunamchagua huyu hamu. But which grouping is bigger? Wakenya hata hamna haja kusikiza mtu anaongea sera gani. Sasa hii taifa ambayo tunasema itoke third world ende first world itafika namna gani kama the best talent? Sisi wenyewe Wakenya hatuwezi kuona the best talent. Wakati wa kura tunatukana wale watu ambao ni wazuri kabisa, tunawatukana, tunawakejeli, tunasema hao watu ni bure. Baada ya kura tunasema wakuja kwa serikali wa stabilize the government. Hata wakikuwa kule nje serikali itaweza kusimama. Kwani sisi hatuna macho, hatuna akili ya kuona viongozi? Wakati umefika sisi sasa lazima tujiulize, kama wale wazalendo ambao walijitokeza wakati wa kupigania uhuru wakaamua kwamba Kenya is bigger, wacha tupiganie taifa letu tujikomboe, tukue taifa ambalo lina identify heroes na kuwapatia nafasi kushughulikia masuala ya kitaifa. Tusingojee wakufe kwanza ndio tuanze kuwasifu na kuwashukuru. We are a pretentious, hypocritical country. Ni nini ilizuia rais kwa mfano kupatia Raila CGH wakati alikuwa alive? Of what value is that medal to him now? Hata ivaa kwa shingo. Nasema is posthumous for what? Nataka kusema kwamba Raila alikuwa hai, hatukuwa tunaona mambo yake mazuri, amekufa ndio tukayaona. Until our country stops being pretentious and hypocritical, ile mambo yote mazuri ambayo tunasema yote yatatokomea kwenye kaburi la sahau. So mimi naomba Wakenya kabisa, Wakenya wenzangu kabisa, haswa nyinyi vijana, mambo ya ukabila tuweke kando. Ukabila imeua taifa la Kenya. Watu wanaangalia ukabila, hawaangalii maadili. Yale maisha Raila alipitia kwa mikono ya serikali. Kuanzia 1982 akasema anataka kupindua serikali, akakuwa detained without a trial. Wakati alitoka akamshika tena, ikabidi atoroke. Alivaa nguo kama mwanamke akapanda boat kwa Lake Victoria, akatoroka akaenda Uganda, akaenda Norway kuhepa. Kile kitu ambacho alikuwa anasema ni tafadhali fungua democratic space. Chama cha KANU kisio chama cha siasa peke yake, watu wakuwe na fursa kuwa na vyama vingi, compete, let political ideas compete. Hiyo tu ikawa ni swala kwamba watu wanakaa chini wasema huyu jamaa lazima tuwe, lazima tufunge. Amekuja hapa taifa la Kenya, amesimama kura kama ile kura 2007, na lazima Wakenya tuombe msamaha kabisa, maana 2007 Raila alishinda kura, he won with a landslide, lakini akanyang'anywa. Wakati Raila alikuwa ananyang'anywa kura, wale ambao wanamsifu sasa hivi walikuwa wapi? Where were they? Mnangoja anakufa msema, oh, he was a very good man, oh, he was what? He was the same what? Where were you? Where were you? Where were you when Raila needed you the most? Maana ni watu wa serikali ndio wanakaa chini na wanasema wacha tufinye huyu, wacha kusema. Hawasemi kwamba huyu mtu amesema ukweli ama amesema uongo. As we mourn Raila, juzi juzi wameweka into law sheria ambayo inakuja kukandamiza vijana wetu. Hatuwezi andika kitu kwa mtandao. Mimi natukanwa kila siku kwa mitandao, nimekufa. The freedom of speech, the freedom of expression is in our constitution. Tuko na wabunge wanaenda bungeni wanapitia sheria ambayo ni draconian laws. Sasa huwezi andika kitu, unatetemeka, lazima utafute jina ya uongo weke pale ndio useme mtu amefanya makosa. Why can't we allow our people to Express themselves freely. If we love Raila, the freedom fighter, the man who was dedicated to the welfare of our people, we cannot speak from both sides of our mouth. We cannot. Huwezi kusifu Raila ni mzuri, Raila maadili alikuwa anasimamia, unaanza kuikandamiza hata kabla hajazikwa. Itakuwaje? Sasa wengine wanaanza kudanganya jana kwa matanga, ati Raila aliwaambia akikufa ati wabaki kwa serikali ya broad based. Aliwaambia wapi? You are lying. Maana Raila hakuwa anajua anakufa. Hii kifo ilipata kwa ghafla, aliwaambia serikali kubaki kwa broad based government. Lying was not part of the ideas of Raila. Raila was a man who was committed to the truth. Say the truth and face the consequences. Wale ambao wanataka kubaki kwa broad based government, do that by choice because you believe it's good. Lakini mseme kwamba Raila alisema, alikwambia wewe wapi ama uliota? Watu waache uongo bwana. Uko na freedom ya kukaa kwa serikali. But don't make it kwamba ile ni obligation kwamba Raila aseme ubaki kwa serikali. Hapana. So sisi kama wakazi wa Trans Nzoia pia nataka tupunguze hii mambo ya migawanyiko ya ukabila. Let us reduce it. Watu wanatoka nje ya kaunti ya Trans Nzoia wanakuja kutetea story mingi hapa ambayo inatugawanyisha kabisa. Huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Kuna hao watu hapa Trans Nzoia, mimi niwapatia basari, nipatie mama basari, nipatie hivi. Alafu kiongozi atoke kule Eldoret akuja mwambie huyu anatembea anakupatianga basari. Huyu mama anasema anatembea na amebeba basari. Atasema huyu anatembea tupatiangi basari. Why do you behave like this? Ethnicity haitakupeleka mahali popote. Tujue kwamba we are in a cosmopolitan county, tupendane. Hata viongozi ambao mnasema kwamba hawakuji kwa mikutano, nani amewakataza kuja kwa mikutano? Ni kwa sababu ile program sisi tuko nayo ambayo inajali mwananchi wa kawaida, hao wako hiyo program. Mtu anataka utembee na yeye wakati umempatia tenda, anataka utembee na yeye wakati umeajiri mtu yake, anataka utembee na yeye kwa sababu amekulazimisha wewe ufuate maadili yake. Vile maana anakanyaga siasa, wewe mfuate hapo. The politics of deceit. Sisi wakati tulishindwa kura, Rais Ruto akashindwa kura, by law we are obligated to remain in the opposition and keep the government on its toes. This idea of making those of us in the opposition feel guilty will not work. Maana serikali lazima waambie mmefanya makosa hapa, mmefanya makosa hapa, mmefanya hapa. Sisi wote tuko ndani ya serikali tunaenda kufanya njama ya kukandamiza mwananchi. Hamtawahi sikia mambo kama hizi zinafanyika, mtasikia. So my good brothers who are elected with me, kama tuko kwa vyama tofauti, nyinyi focus, mko ndani ya serikali, mimi niko nje ya serikali. Let me do my job. Let me do my job. But our day is coming. Our day is coming because I know Kenya deserves better. Our day is coming. Wale watu ambao wamekuwa part of the history ya kukandamiza taifa la Kenya, they cannot pretend today kwamba they can move this country to the first world. They can't, because they have got no ideas. Hawana. You can't think of creating jobs, employment for our people, na unaongeza tax at the same time. Saa hizi wanaimport mahindi kutoka nje ya taifa la Kenya. Wakulima hapa Trans Nzoia, wakulima wa Uasin Gishu, Bungoma, Kakamega, Nakuru, Laikipia, Narok wanavuna mahindi imejaa, hakuna soko. National Cereals and Produce Board hainunui mahindi. Na nyinyi wakulima mnajua kama umelima mahindi na uzi mahindi yako kwa shilingi elfu